Ni uzinduzi rasmi wa garage hii hapa, garage ya kijanja, garage kali kizazi, au sio? Garage ambayo ina wataalamu ambao wanafahamu gari yako, yaani wakiitazama tu gari yako wao wenyewe wanaelewa jinsi gani wanaweza wakafanya afu gari yako ikarudi kama mpya. Hakuna stress ukiondoka na gari yako hapa Yusuf Auto Electronics Garage. Na leo hii kuna surprises kibao, kiachana uzinduzi huu hapa, pia wapo ma celebrities kibao, wapo mastaa kibao ambao pia na wenyewe wana mipira, wana mikebe. So right about now, kwa sasa hivi bila kupoteza muda, naomba nimkaribishe mkurugenzi ambaye ndo mmiliki wa garage hii hapa, Yusuf, aje kutuelezea vitu ambavyo amepitia mpaka kuja kukamilika kwa garage hii hapa, na kwa mwaka 2022 ndio mwaka kama unaanza, ana kitu gani kwa ajili ya wale wote ambao wanamiliki vyombo vya moto. So Yusuf, nakuomba hapo mbele tuje tufanye uzinduzi rasmi, au sio? Yusuf, wherever you are my brother, kuangalia tu kwa mara ya kwanza, nikiangalia mazingira yenyewe tu yananishawishi, yananiconvince kuona ni jinsi gani ambavyo umejipanga. Hawa ni Watanzania ambao wanakuangalia leo hii unafanya uzinduzi wa garage yako kubwa kali ya kijanja. Nini nataka kuambia?
Kwanza kabisa nachoweza kuambia kwamba mtegemee mambo makubwa zaidi kwa mwaka huu 2022. Pia nashukuru sana kwa support yenu mpaka kufika hapa. Na pia kitu kingine pia ningependa pia kuwakaribisha wageni wangu rasmi ambao nimealika katika shughuli yangu ya leo hii. Akiwa BILLNASS, kuna Whozu, kuna LILOMMY ambaye yuko mbele hapa. Kuna wengine wamefika kutokana na emergency ambazo zimewakuta.
Inabidi iwepo hapa pia. Inabidi iwepo hapa pia mbele hapa. Yeah. Kizazi sana. Wasani, Happy New Year nigga.
Nakuomba pia, au sio? Happy New Year watu wote hapa. Tupo kwa ajili ya ndugu yetu Yusufu, au sio? Mimi ukiacha tu kuwa BILLNASS as artist na mfanyabiashara, lakini mimi pia nimekuwa mmoja kati ya wateja wakubwa hapa kwa Yusufu kutokana na ubora wa huduma ambazo amekuwa akizitoa. So leo aliponiambia kwamba ana jambo lake kubwa, sababu ni mtu ambaye namwamini, ni mtu ambaye nimekuwa nikimwamini na nimekuwa nikimuona akifanya kazi kwa ubora. Kwa hiyo nikaona ni vyema pia kuwafikishia habari watu wangu, Watanzania wenzangu kwamba kuna kijana kama Yusufu ambaye anafanya kazi nzuri na kubwa, na leo amefungua sehemu kubwa zaidi ikiwa ni mwanzo wa mwaka. Kwa hiyo namwombea heri, Mwenyezi Mungu aibariki biashara yake, lakini vile vile ambavyo amekuwa akituhudumia katika ubora, basi awekezee hapo, sababu sisi tunakuja kwako kutokana na ubora wa huduma zako. So tunaamini kuna watu wengine pia wataziona, lakini tunataka ukawe na gereji kubwa, uajiri watu wengi zaidi, usapoti vijana wenzako wengi kama ambavyo wewe umefika ulipofika. Kwa hiyo mi nimekuja hapa kukupa baraka zangu zote.
Nashukuru bro, nashukuru sana kwa support yako, yaani kwamba support yako, in short support yako imenisaidia sana kwa sababu tukotoka tangia tulipotoka kufika hapa. Nashukuru sana bro. Bro.
Nafikiri tupo kwa ajili ya kusupport. LIL OMMY yupo hapa kwa ajili ya kumsupport Yusuf, BILLNASS yupo kwa ajili ya kumsupport Yusuf. Na ukiangalia BILLNASS sasa hivi ni mfanyabiashara, anafanya biashara kubwa na electronics. Mimi pia ni mfanyabiashara, Yusuf pia ni mfanyabiashara. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kusapotiana, kila mtu afike pale anapotaka kufika. Kwa hiyo mimi na imani na Yusuf mwaka huu 2022 na kuendelea atafanya makubwa zaidi. Alafu sisi pia ni wazee wa Mandinga, kwa hiyo hapa ni home, yani ni garage ya home. So bless, Mwenyezi Mungu akubariki.
Yeah, wazee wa Mandinga, au sio bana eh? Mikebe mingi, mipira mingi, so kama naye kijana pia unaweza kuwa unadondoka hapa kwa ajili ya kuja kuipa gari yako afya. Na hawa ni wachache tu kati ya wengi ambao wamedondoka hapa, BILLNASS, Bill Nenga pamoja na Whozu kwenye uzinduzi rasmi wa Yusuf Auto Electronics Garage. Hii leo hii inaenda kuwekwa historia, na uzuri ni kwamba kila mtu ameweza kuelezea experience yake, ameweza kuelezea namna ambavyo yeye Ameguswa kama kijana kuona kijana mwenzake anakuja anaanzisha garage kubwa kama hii hapa ambayo pia inatoa ajira, lakini pia inakuja kuipa gari yako afya. Kwa wale ambao mna mipira, mna mikebe, unawaza gari yako utaifanyia vipi service, unadondoka hapa kwa mshikaji. Kama ambavyo kakuelezea historia yake, utaona jinsi gani ambavyo jamaa amekuwa serious kwenye hii hapa issue, au sio?
Historia ya gereji yangu kwanza, gereji yangu imeanza mwaka 2015. Nilikuwa na ofisi ndogo tu ambayo kwa simple kwamba mtu kuja gari yako nafanya service na sepa. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumeweza kufika hapa kwa ndani ya miaka 5. Kwamba sio issue ndogo, tumeanza tu. Mwanzo naanza gereji nilikuwa naanza ofisi, hatuna gereji hapo. Nilikuwa na vijana kama wawili tu ambao nilikuwa nimeanza nao katika ofisi yangu. Lakini kwamba nashukuru Mungu kufika sasa hivi hapa na vijana 15 ambao wanalipa mishahara, kwamba nimetoa fursa kwa vijana na pia nimewezesha vijana wenzangu kwamba wote tuweze kufanikiwa. Huduma yangu ina lengo katika malengo yangu na huduma zangu kwamba na lengo kuu kwamba katika mkoa niweze kuwa na branch ambayo itakuwa ni Yusuf Auto Race Garage. Yaani kwamba katika kila branch na kila mkoa kwamba mtu aweze kupata huduma zote zikiwemo za msaada wa masuala ya umeme wa magari na pia service kwa ujumla. Mafanikio yangu kwamba nikiweza kufanikisha hilo jambo hilo katika uwekezaji wa branch kila mkoa, kwamba nitahakikisha kwamba kila mkoa na vijana ambao nikawaajiri, na kitu kingine pia kuhakikisha kwamba na mashine za kisasa zaidi katika kuboresha huduma zangu na katika ufanyaji wangu wa kazi. Kitu kingine pia kuendeleza na kuweza kuwapa nafasi vijana wenzangu kwamba wote tuweze kufanikiwa.